Hii ndiyo Bsmart Television.
Okay, ni utani ambao umechanganyika na fact ndani yake umeweza kumfanya mrembo Hamisa Mobetto kuweza kumwaga machozi mitandaoni kwa kutoa maneno makali ile mbaya. Lakini awali ya yote naomba nikujuze taarifa hii hapa. Instagram account ya BSmart Group inatoa huduma ya kukutengenezea wewe mfanyabiashara tangazo zuri la biashara yako, tena kwa njia ya video kwa uchakavu wa shilingi 20,000 tu. Kwa maelezo zaidi, hebu soma huo mstari hapo chini unaopita. Okay, now let us back to story kamili. Idris Sultani ameweza kuandika katika ukurasa wake wa Instagram akiambatanisha na picha ambayo imeshika shilingi 500 na maneno yake yalisomeka kama hivi: Dear Diamond Platnumz, nimekaa nikawaza sana ila nimemaliza na jibu nimepata. Kama kaka au mshikaji wako, nimeona kuna vitu vingi sana vya watoto wasio na uwezo wa kujisomesha na hata chakula hakitoshi. Nimeona kuna vijana wengi hawana ajira. Nimeona kuna wengi hawajui wataamkaje kesho. Kwa sasa wewe unaweza kuwasaidia sana. Utakuwa unajiuliza hii 500 ya nini? Ila nimegundua nikikupa hii 500 nitakuwa nimeokoa maisha ya watu wengi sana. Hii 500 nanunua condom. Ili hizo 70,000 tuwe tunatoa msaada na level 4 zitapeleka mchele orphanage. Happy birthday bro. Idris bwana, utani wako hatari sana. Kwa hiyo unamaanisha mzazi Diamond Platnumz alikosa 500 ya kununua condom, ndo maana akampa Hamisa Mobetto ule ujauzito ambao ulimfanya kwamba agaramike kutoa 70,000 na kununua gari juu. Wewe Idris, wewe bwana, mtu mmoja mbaya sana. Okay, baada ya teksti hii hapo pande za Instagram haikumpendeza na wala haikumfurahisha hata kidogo mrembo Hamisa Mobetto. Kisha naye akaamua kutiririka chini ya posti hiyo kwa kuandika maneno haya: Okay, you are just too much Idi, honestly speaking. Nadhani wewe ndo mtu pekee uliokazania eti 70 na level 4 kuliko hata mtu aliyetoa mwenyewe. Mtoto anapangwa na Mwenyezi Mungu. Kumbuka wakati hiyo gari inatolewa, haikutolewa wakati na mimba au kisa ya mimba, ilitolewa kwa mapenzi. Na hiyo 70 haikutolewa kozi ya mtoto, ilitolewa kwa mapenzi pia. Kozi mtoto hakuwa kazaliwa yeti. Kindly stop using this to hurt me and my child. Kusaidia watoto wasio na uwezo ni jambo jema sana, tena lenye baraka, and I'm sure you can tell or ask him afanye hivyo without kutumia issue yangu na mtoto kama source. Akawa amemaliza Hamisa Mobetto. Okay. Baada ya maneno hayo ya Hamisa Mobetto, Idris akarudi tena kwa maneno fulani hivi. Akaandika hivi: Hamisa Mobetto, take it easy mama. This is not even me to offend you completely or never hurt you and that beautiful baby. It is a message to your baby daddy. Kwa sababu kasema 70 ni kubwa, basi tunashauriana kupunguza matumizi, ila sio kukukashifu wewe wala mtoto. This comes from a good place. Kisha akatabasamu. Issue imetrend sana pande za Instagram. Sasa tuitoe kule tuilete hapa YouTube. Unadhani hicho kitendo ambacho Idris Sultani ameweza kuandika hivyo katika ukurasa wake wa Instagram ni sahihi au ni kama utani? Kama tulivyomzoea Idris Sultani ni mtu wa utani, lakini utani wa namna hii vipi unaweza kuona impact katika jamii au ni kama vile unawakumbusha watu, kwa sababu siku hizi shetani anawapitia watu kinoma noma, anakuambia twende, unaenda, afu mwisho wa siku unanunua level 4 ili muwe mnapitiana vizuri, au sio? Na kitendo alichokifanya mrembo Hamisa Mobetto, je, kina make sense? Kama unaungana naye dondosha like, comment hapo down. Naitwa Maxent_JM, nipate kwa jina hilo hapo pande za Instagram. Mimi niki sign out, wewe subscribe. E bana, Bismart TV ndo habari ya town.